Mama yoyo. Toka ndani. Mbona nakuta mkuki nachomeka, kuna mtu nakushughulikia?
Hapana, hakuna mtu.
Hakuna mtu?
Ndio.
Oh no.
Mtu naingia ndani huku nashughulikia wewe?
Hapana.
Hajaingia mtu?
Hakuna mtu.
Hapana, mjumbe.
Sasa mnataka mniambie bado mila za huko kijijini mnaleta hapa mjini?
Hii ndo mpumbafu. Nakuja na mila ya nyumbani naleta hapa Dar es Salaam. Naonya mmuke msuli hii eti nakuja na nichomekea mkuki. Nataka ishughulike nayo. Ina maana mimi naniona kama chisi sijielewi. Ndio maana nimekuja na serikali ishughulike.
Sikia, tulia kwa sababu umeshafika kwangu kwa mjumbe. Sawa, na mjumbe nimekuja hapa, hakuna kitakachoharibika. Hebu mwambie huyu atoke ndani.
Ingia ndani mutoe.
Mama yoyo. Mama yoyo. Mwambie huyu atoke huko.
Mbona ndo anakuwa kama hana akili bwana? Basi serikali inashindwa kutumia cheo chako ili ukamutoe.
Mimi ni serikali, sawa, lakini kuna utaratibu wa kuingia ndani kwa mtu.
Imeniona sina nguvu na ndio maana nachomeka, nataka inipige.
Sikiliza baba yoyo. Inatakiwa niwe na search warrant ili niingie ndani kwa mtu.
Wayo! Search warrant liti?
Eh.
Hata sasa hapa si ndani mwangu mimi. Na kuruhusu mimi mwenyewe ingie ndani ikamutoe.
Sasa baba yoyo ananiambia ndani kuna mtu, hakuna mtu.
Nakutegemea. Ndani nakosekana mtu, ukiona mkuki ndani nakosekana vipi mtu?
Yaani mimi unakuja unanitoa kule naacha shughuli zangu kwa vitu vya kipuzi kama hivi.
Kwa hiyo nataka kuniambia mama yoyo nachomeka mkuki. Mama yoyo.
Ndani hakuna mtu yoyote, kuna mama yoyo tu.
Na maana muhimu mkuki itakuwa kaweka mama yoyo. Wewe mama